Oi, tunafahamu kwamba mambo mengi yanaendelea sana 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 hasa katika upande wa WCB. So kesi ni kwamba pia kupitia Instagram page ya Bwana Kifesi ambaye yeye mwenyewe aliamua kuposti na kusema kwamba ameamua kustay out of WCB work, lakini hajagombana na WCB kama vile watu wanavyomchukulia. Hivyo Kifesi amewasihi watu ambao ni mashabiki wake kwamba hata ukigombana au ukiamua kuacha kazi usiwe na upinzani na sehemu uliotoka. Hata katika comment ukitazama, kuna baadhi ya watu wamewambia kwamba wana comment wanasema Kifesi amepanda ndege kwa zaidi ya miaka 5 akiwa WCB, lakini Kifesi amewashukuru na kuambia atapanda ndege tena. Lakini muda mfupi uliopita kupitia Instagram page ya Kifesi ameamua kukataa interview zote anazopigiwa kutoka media mbalimbali za hapa TZ kumhoji kuhusiana na hiki kilichotokea. Kifesi ameandika ujumbe ufuatao: habari, napata simu nyingi za media kwa ajili ya interview. Napenda kutoa taarifa kuwa sitopendelea kufanya interview yoyote kuhusu kilichotokea na uamuzi wangu. Majibu yote ya uamuzi wangu na why nimefanya hivyo yapo kwenye post niliyopost jana. Asanteni. Yaani akimaanisha kwamba hayupo tayari kuzungumza jambo lolote kwa ajili ya kile alichokiamua yeye kujiengua WCB, bali majibu ya kila kitu yanajieleza pale kwenye post aliyoposti jana. Hivyo unaweza uka correct data pale then ukapata habari na majibu au maswali uliyotaka kujiuliza kwa nini Kifesi ametoka WCB. Nafahamika kama Chapo 95 na tunashukuru Mungu sana kwa wewe uliokuwa unatufuatilia kipindi chote kuanzia tumeanza mpaka hivi leo, na leo ni Pasaka, hivyo tunawatakia Wakristo wote heri ya Pasaka iwe ya amani na upendo kwenu. Pia nawasihi msiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe na kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kuwa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali tutayapost hapa Hot Chamber TV. I sign out. Take care. Nice Easter.